Elezea kile ambacho umekiona kwa timu yako leo.
Hatukucheza vibaya kama mlivyoona, lakini ndo mpira jinsi ulivyo. Tumejitahidi kutafuta nafasi, kujitahidi kupambana, basi imeshindikana, ndo matokeo ya mpira.
Mmekutana na Yanga, hii ni raundi ya tatu mnakutana naye, mmekutana naye mara mbili kwenye ligi, lakini leo tena mmekutana naye na mmepoteza. Unadhani shida iko wapi kwa Geita Gold?
No, hakuna shida, mimi nafikiri ndo mpira jinsi ulivyo, kwa sababu kila mtu anaingia uwanjani anataka kushinda. So aim yetu ilikuwa kushinda na nafikiri mmeona game ilivyokuwa na ushindani, lakini mwisho wa siku ni tuseme bahati haikuwa kwetu. Tumejaribu kila tunawezekana, lakini ndio hivyo. Na uzuri mmeshuhudia performance zetu kila tukikutana na Yanga, mnaona kitu gani ambacho tunakuwa tunakideliver.
Vipi sasa kwa upande wa Yanga, performance yao mara tatu mfululizo wanawafunga nyie tu. Vipi performance yao unaizungumziaje msimu wa ligi, lakini pia leo kwenye kombe la FA?
Lazima tuwaheshimu, ni timu kubwa. Pia ni makosa tu madogo madogo ambayo tumeyafanya katika mechi ambazo zimepita, nafasi tumeshindwa kuzitumia, lakini hii haitu dismorali, inatufanya tuzidi kugundua tumeteleza wapi, pengine huko tunapoelekea tutazidi kuwa bora.
Kuna chochote mwalimu aliwaambia kwamba kwenye mechi dhidi ya Yanga mchezaji huyu naomba mumchunge zaidi?
Hapana, unajua Yanga ina wachezaji wengi quality. Kwa hiyo hatuchezi kulingana na mchezaji mmoja. Tunacheza kulingana na vile ambavyo timu yenyewe jinsi Yanga jinsi ilivyo. Kwa hiyo mwalimu anasoma mechi, anatupa maelekezo kulingana na mechi jinsi ilivyo. Kusema tukamie mchezaji mmoja mmoja, yani sidhani kama haikuwa aim yetu na haikuwa aim ya mwalimu. Kwa hiyo tumejitahidi, tumeingia tukiwa na mpango wetu, basi tu mambo madogo madogo yametuangusha.
Ndio mara ya kwanza mnashiriki kwenye kombe hili la Azam Sports Federation Cup bila shaka, na hatimaye mmefanikiwa kuingia hatua robo finali, lakini Yanga wamewatoa msiende finali. Kitu gani ambacho nyie kama wachezaji wa Geita Gold mmekipata na udhaifu wa aina gani katika michuano hii?
Zaidi tumepata experience kwa sababu ndo mara yetu ya kwanza, lakini tuna wachezaji ambao tayari wameshacheza. So kwa muunganiko tumepata experience nzuri. Hata tukirudi tena msimu ujao kwenye mashindano yajayo, naamini tutakuwa bora zaidi ya tulivyofanya sasa hivi. Tumeona makosa, tumejua jinsi ambavyo experience ya kucheza nusu finali na huko tulipopita ikoje, kwa tutajipanga zaidi ya hapo.
Mchezaji gani amecheza vizuri sana leo kwa upande wa Yanga?
Not mchezaji gani amecheza vizuri?
Hata mmoja tu kama.
Wamecheza wote, wamejitolea kwa kiasi ambacho tumekiona wamekifanya. Kwa hiyo niwapongeze tu kwa sababu wamepata matokeo na basi ndio mpira jinsi ulivyo.
Kwa unavyoona, unadhani labda klabu gani ambayo itabeba kombe hili la Azam Sports Federation? Umeshuhudia mashindano toka yameanza?
Nimeyashuhudia, lakini hizi hatua ambazo tunaenda nazo ni hatua ngumu. Kubashiri moja kwa moja, sina bashiri moja kwa moja, lakini naamini timu ambayo itajiandaa vizuri itaingia vizuri kwenye mashindano, kwa sababu historia ya mashindano hayo kuna timu zilifanya wonders, zimeingia paka kwa mfano kama Lipuli ilifanikiwa kufika paka kwenye finali, nusu finali, sijui kitu kama hicho. Kwa hiyo atakayejiandaa vizuri ndo atakaye perform vizuri.